Wakati tumekuja wakati wa kipindi kile cha kampeni, nilikutana na wafanyabiashara nikawauliza, kwani mahitaji yenu kwa serikali tukifanikiwa ni nini? Wakanambia, kwanza mazingira mazuri ya kufanya biashara, pili tupate mitaji kupitia mikopo, na tatu tupate mafunzo ya ujasiriamali ili tujue hizi biashara tuzifanye vizuri. Kwa hivyo leo wakati tunajenga masoko haya, tumemaliza moja, lile la kutengeneza mazingira mazuri. Lakini la pili, kuna taasisi ya uwezeshaji za serikali nimeshawaelekeza kwamba ukitaka kumpa mtu mkopo, mpe kwanza yule ambaye tayari ana biashara. Usimpe watu wamesikia kuna mikopo serikalini, wanajikusanya haraka haraka, hata biashara hawana, wanakuja kuchukua mkopo, zile pesa zinapotea. Watu wa kuwapa mikopo ni wale ambao tayari wako masokoni wanafanya biashara. Wanachohitaji ni mtaji, soko lao wanalijua. Kwa hivyo mikopo itaendelea kutolewa. Ndugu zangu hawa wa viongozi wa soko hili, moja ya majukumu yenu iwe ni kuwaorodhesha watu wanaofanya biashara katika masoko ili serikali iweze kuwapa mitaji kupitia mikopo. Na hili la mafunzo ni uagize uongozi wa mkoa na taasisi nyingine, wapo wote leo serikali hapa. Hakikisheni mafunzo yanatolewa kwa wajasiriamali na kwa uongozi ili waweze kuhudumia soko hili vizuri. Kuhusu muda wa kuhama, ombi ni kwamba watu wahame baada ya Ramadhani, na mimi nasema wala hakuna haraka, hakuna haraka. Hatuna haja katikati ya Ramadhani au karibu na Ramadhani tukaanza kusumbua watu. Wacha Ramadhani ipite, sikukuu ipite, na inshallah tumuombe Mungu na soko lenyewe liwe tayari. Mtahama taratibu kwa utaratibu mzuri, kimya kimya, wala hakuna matatizo. Uongozi wa soko simamieni hilo. Katika kuhama pia kunahitaji mipango. Pangeni vizuri, watu waende kwa taratibu, wala kusiwe na jambo zuri. Manake leo unajengewa kitu kizuri, unaenda kwenye mazingira mazuri, halafu iwe adha, isiwe hivyo. Hakuna sababu ya kwa hivyo. Kwa hiyo hili lipangeni vizuri. Kuhusu kwenye bidhaa mwezi wa Ramadhani, nimeshasema hapa kwa zile bidhaa ambazo zina ushuru, mi binafsi nitakwenda bandarini nikaone wanatoza kitu gani na kitu gani, ili tuweze kurekebisha hali hiyo. Mwezi wa Ramadhani watu wasije wakawa mabei makubwa yakawasumbua watu wanyonge. Lakini kuna bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Jana nimekaa na uongozi wa Wizara ya Fedha, TRA, ZRA, tumezungumza vizuri. Tumesema kwa sasa sukari kwa mfano huko nje imepanda bei sana. Ilikuwa inanunuliwa kwa tani moja dola 500, sasa hivi ishafika dola 750 inaelekea 800. Kwa hiyo tukiacha na ushuru ule ule ikaja sukari humu ndani, lazima itakuwa bei iko juu sana, na imeshaanza kuwa juu kwa sababu ya uhaba wa bara pia. Lakini tulichosema ni kwamba kuanzia sasa mpaka bei za nje zitapokuwa sawa, tunaondoa ushuru wa VAT kwenye bidhaa ya sukari. Ombi langu tena, maana kila kwenye jambo na mimi ninatoa ombi. Ombi langu tusije tukaondoa ushuru ambao ni asilimia 15 tunaiondoa, halafu sukari huku ikabaki bei kubwa. Mtu kama huyo tutapambana naye, maana haiwezekani tukupunguzie. Lengo liwe ni kuwasaidia watu, halafu wewe mfanyabiashara mmoja ukajitajirisha huku umeondolewa ushuru. Tutasimamia hususan bei za sukari. Mwezi wa Ramadhani unakuja, sukari inatumika sana, tunaondoa kwa kuwasaidia wananchi. Tunaomba na nyinyi ndugu zetu ambao mnafanya biashara hiyo, kwa wale wanaofanya biashara ya sukari, wahakikishe wanaendana na bei elekezi itakayotolewa baada ya ushuru ule kuondolewa. Ndugu zangu, kuna swala la wachukuzi kwamba wasaidiwe. Mimi nadhani haya yote ndio wajibu wa uongozi. Mmechagua uongozi hapa. Huu uongozi una kazi nyingi sana. Wala msisubiri mpaka tuje viongozi mtuambie haya. Nyinyi wenyewe mjipange, mna uongozi wenu. Kama serikali mnahitaji msaada, watakuja wao kusema tunahitaji msaada fulani. Lakini masuala ya kutengeneza utaratibu wa kuweka troli, sijui zinaitwa zile ndo nini zile za kubeba mizigo, hiyo inabidi iwe jukumu la uongozi wa soko kutafuta hivyo vitu. Upatikanaji wa mlango nyuma ya soko na upatikanaji wa eneo kubwa zaidi nyuma ya soko ili watu waweze Bidhaa zao pale na waweze kutumia mlango huo ili iwe rahisi kufika kwenye msikiti. Haya yamepokelewa, tutazungumza na mkandarasi yafanyiwe kazi. Mimi nadhani wakati mwingine huweki mlango kwa sababu ya usalama wa vitu vya watu, lakini kama mnataka mlango na nyinyi wenyewe mtahakikisha usalama upo, sisi kama serikali hatuna sababu ya kupinga hilo. Kwa hivyo uongozi ukae na uongozi wa tawala za mikoa na mkoa na wilaya, mkae na mkandarasi mkubaliane juu ya swala hilo, lakini lazima muhakikishe nyinyi uongozi wa soko kwamba usalama utakuwepo, isije ikatokea kawa sehemu ya kupoteza mali za watu. Ndugu zangu, mimi leo nilikuwa nisiseme mengi, najua mko kazini, sitaki kukuchukulieni muda mwingi, mrudi kufanya kazi, lakini nimeridhika sana kuja hapa kukutana na nyinyi. Lakini nimalizie kwa kusema kwa mara nyingine tena na kuombeni hili kutoka kwenye nafsi yangu, na kuombeni ndugu wafanyabiashara, tumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kupandisha bei za bidhaa bila ya sababu. Jitahidi ndugu zangu, tuwe tuna huruma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio tunapaswa kuhurumiana. Kuna watu wanyonge mno, ikipanda 200 wanaumia. Kwa hivyo ninakuombeni sana, pale ambapo ipo sababu, hatuna kipingamizi kumwambia mtu kanunua kitu 5,000 auze kwa 5,000, lazima ataongeze. Lakini pale ambapo hakuna sababu, kama sasa tunaambiwa muhogo unauzwa hapa, ndizi zinauzwa hapa, baada ya wiki mbili zitakuwa mara mbili, hakuna sababu hilo. Nakuombeni sana, na hili ninarudia kusema, na uongozi wa soko mtusaidie, tuhakikishe watu wanapata bidhaa kwa gharama nafuu. Zile zinazotoka nje ya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, tutaangalia jinsi gani tutarekebisha wanachotozwa pale bandarini. Vile vinatoka nje kabisa ya nchi vinavyotoka, sukari na mchele na kadhalika, tuna mpango wa kuja na uondoaji wa ushuru katika bidhaa hizo, ili mwezi wa Ramadhani bidhaa hizo zisipande bei kama zinavyopanda sasa hivi. Yule mzee wangu yake binafsi, basi nitamkutanisha na wasaidizi wangu, atasikilizwa. Atasikilizwa ili tuweze kumsaidia. Mwisho kabisa nikushukuruni tena kwa mara nyingine, asanteni sana kwa uwepo wenu. Natumaini kwamba ombi langu mmelipokea, na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize kwenye Ramadhani kwa salama, tufunge kwa salama, atulipe kheri zote zilizokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tujitahidi kutopandisha bei. Asanteni kwa kunisikiliza.